Gani kaka? Utaratibu.
Aombe radhi tena aandike.
Hii sio kesi ya mapenzi. Mambo ya kuombana msamaha ni kwenye mapenzi huko. Kwenye mahusiano unamwomba mpenzi wako, si ndio bana? Umeshamchiti msela ndo nisamehe, sirudi tena. Kwenye football ni kanuni. Umefuata kanuni, umefuata taratibu, unamiliki mali halali. Haujafuata taratibu, unaachwa solemba. Ndicho ambacho kimetokea, mtu ameachwa solemba. Very simple, mtu ameachwa, tumia neno solemba. Yeah.
Kwa hiyo ni na nyie pia mmeachwa Solemba na Coastal Union kuhusiana na Lameck Lawi.
Lameck Lawi ni mchezaji halali kabisa wa Simba Sports Club. Halali kabisa wa Simba Sports Club.
Kwa hiyo hamjaachwa Solemba.
Halali kabisa. Wengine ndio wanashiriki kwa mara ya kwanza michuano hii ya kimataifa. Sasa ili waweze kukua, wawe magiant, lazima wapate mechi nyingi, lazima wacheze kombe la shirikisho, ili msimu unaokuja sasa tunapokwenda kupambana kwenye ligi ya mabingwa, tayari vijana wanakuwa wameshapata experience ya kutosha. Tunakwenda kupambana kwenye ligi ya mabingwa, mnyama anatakata ipasavyo. Kwa hiyo ni muhimu mno safari hii. Mtu kama Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri sana, kila mtu anajua hilo.
Okay.
Si unafahamu hilo Kibu Dennis? Kwamba Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri eh?
Kibu Dennis sema
Ni Kibu Dennis, umeona bana eh? Kila mtu anatambua hilo kwamba ni mashine kweli kweli, lakini hawezi kuwa mzuri kama hajapata game time ya kwenye kombe la shirikisho, kama hajapata game time ya kwenye group stage. Kwa hiyo lazima tuhakikishe timu inakwenda group stage ili Yusuf Kagoma kiwango chake kiendelee kuimprove zaidi, ili Ladack Chasambi ubora wake uendelee kuongezeka zaidi, ili Lionel Ateba aendelee kuimarika zaidi. Lazima acheze mechi tatu za hatua ya makundi za away, mechi tatu za Dar es Salaam, acheze mechi mbili, moja away robo finali, moja nyumbani robo finali. Kwa lazima tupate hizo mechi kwa ajili ya kuwaongezea ubora wachezaji wetu.
Hapo hapo kwenye swala la Yusuf Kagoma, mnakwenda kwenye mechi hii, lakini huku nyuma kuna haya maneno mengi ambayo yanahusu mchezaji wenu Yusuf Kagoma, ambao wanadai hivi, wanasema hawamtambui kama ni mchezaji wa Simba Sports Club. Kwenu inaweza kuwa na athari kwenye mchezo ambao uko mbele yenu, lakini pia ni kweli mnahusika na ile barua ambayo wao wanasema hawajaitoa kwamba wamemsamehe Yusuf Kagoma, ni nyinyi ndio mmeiandika.
Swali zuri sana Musa Kamara. Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Wao hawana mamlaka ya kutambua uhalali wa mchezaji wa Simba Sports. Wao hawana hiyo mamlaka. Wenye mamlaka ya kuthibitisha uhalali wa mchezaji ni TFF, Tanzania Football Federation, ndio wenye mamlaka ya kusema. Na mamlaka imetupa sisi leseni ya kumtumia Yusuf Kagoma kwenye michuano ya ndani, na mamlaka zimetupa kibali na leseni ya kumtumia Yusuf Kagoma kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wao wamtambue, wasimtambue, wamjue, wasimjue, Kagoma ni mali halali ya Simba Sports Club. Lakini nini nakiona mimi? Nachokiona ni kwamba wanaumia mno kumkosa Yusuf Kagoma na wanatamani kumpata mtu aina ya Yusuf Kagoma. Roho zao zinawauma, yani kila wakimwona Yusuf Kagoma roho zao zinapata kidonda kipya kibichi. Sasa mimi niwaambie tu kwamba wanatakiwa kuwa wavumilivu, na mimi nawapongeza sana wale mabwana, wana uwezo mkubwa wa kuvumilia. Wavumilie. Walivumilia hivyo kwa yule mchezaji wa Zambia, wakamsubiri kwa muda wa miaka 7. Baadaye, baada ya Simba Sports Club kusema inatosha, wao ndio wakamchukua. Vivyo hivyo kwa mchezaji namba 20, miaka 15 wanamendea mate. Baada ya kumaliza Simba Sports Club, wao ndio wakamchukua. Walivumilia mwaka mmoja wa Magician. Namkumbuka Magician aliyetambulishwa kwenye jeneza.
Okay.
Sisi baada ya kumtimua wao wakaja wakamchukua. Kwa hiyo wavumilie, wavumilie. Tulimchukuaga Morrison kwenye mikono yao kiubaya ubwela, Akakaa kwetu miaka miwili, wakamvumilia, wakasubiri miaka miwili, hatimaye wakamrejesha.
Okay.
Kwa hiyo kwa Yusuf Kagoma mwendo ni ule ule, hatujabadilisha formula. Wasubiri mpaka tutakapomalizana na Yusuf Kagoma, na wao ndio watatimiza malengo yao ya kumiliki Yusuf Kagoma.
Malengo yao.
Na Kagoma ni kijana mdogo, ana miaka 23, 22. Maana yake Kagoma ana uwezo wa kukaa Simba Sports Club kwa miaka 10 na hii 12. Maana yake ni kwamba Yusuf Kagoma atakwenda kwenye timu yao akitimiza miaka 35. Yaani ile siku Simba Sports Club tunamshukuru Kagoma kwa utumishi wake uliotukuka ndani ya Simba, ndio hiyo siku hiyo na wenyewe wanamchukua. Alafu kama kawaida yao, tumewapiga
Okay.
tumewapiga bao, tumewasilia, ndio tumewaachia. Kwa hiyo wavumilie kwa kweli, hakuna kitakachowasaidia. Watashinda TFF asubuhi, mchana na usiku, jua litawawakia na mvua itawanyeshea, hakuna kitu watapata. Mchezaji tumemnunua kihalali kutoka Fountain Gate. Fountain Gate wametuuzia, tukawapa mchuzi wao, na kijana tukampa maisha mazuri, na tukapata vibali kutoka kwenye mamlaka husika. Tunamiliki Kagoma.
Mnamiliki ni kama, lakini mawazo yako yanakinzana nao. Wewe unasema wanamtamani, lakini wao wanasema kwao hapati namba A, hapati namba Yanga B wala under 20.
Unamkumbuka yule sungura wa darasa la pili? Namkumbuka eh?
Okay, yule wasizitaki mbichi hizi. Okay.
Ndio huyo. Itakuwa ni kitu yani ni kitu cha hovyo mno. Umfate mchezaji, uzungumze naye, sijui ufanye fanyeje, alafu huo mchezaji huo umtaki. Yani does it make sense? Haingii akilini, si ndio bana eh? Yani mlikuwa mnataka mumwajiri kama mpishi au?
Anasema ana timu za kuzisaidia huko, sio Yanga.
Walikuwa wanamtaka wa nini? Unajua vitu vingine ni logic tu kaka yangu. Ni logic tu. Yani ni very simple mathematics.
Eh? Mathematics.
Nakwenda Libya kaka. Ni hesabu tu nyepesi. Nyie mchezaji hamumtaki. Mlimfuata wa nini? Haya basi hamumtaki, mmemkosa. Wanasema akunyimaye kunde amekupunguzia. Ehe. Hicho kilichokupunguzia unakiendelea kukifatafata cha nini? Kila siku TFF na mafaili yao. Kila siku
Wanasema shida sio mchezaji, wanataka tu utaratibu ufuatwe.
utaratibu wa nini? Utaratibu.